Kila kitu katika maisha kinahitaji utayari na maandalizi pia na utimamu wa akili, kwa sababu kama usipofanya maandalizi katika kila jambo, of course tegemea kufeli tu, kwa sababu hakuna kitakachoendelea zaidi, kwa sababu wewe pia haujajiandaa na haujajipanga juu ya kile ambacho nataka kukifanya. Hata kwenye ujenzi pia iko hivyo. Unaweza kuwa una bajeti kubwa, sawa, na ukajikuta unakamilisha ujenzi ambao ni wa bajeti ndogo na umetumia pesa nyingi kwa sababu ulikuwa hujajipanga, na kila kitu kitakuja kutokea inakuwa ni surprise, sawa. Unaweza kujikuta unatumia gharama kubwa sana kujenga jengo fulani, ikiwa mwenzio anatumia gharama ndogo sana kujenga jengo hilo hilo. Sasa nisikilize, kila kitu ambacho unataka kukifanya hakikisha kwamba unakuwa na mipango pia, lakini pia unakuwa na utayari. Unapokuwa na utayari, huo ndio utayari ndio unatengeneza mipango. Bila utayari mipango hauwezi ukaitengeneza, na mwisho wa siku utaishia kufeli tu, kwa sababu utakuwa unaenda tu bila mwelekeo. Sasa nimekuletea jengo hili hapa ambalo lina jumla ya vyumba viwili vya kulala, chumba kimoja ni self, chumba kimoja ni single, lakini pia kuna sebule kubwa, jiko pamoja na choo cha public. Na hili jengo unatakiwa kuandaa mipango thabiti wakati ambao utakapotaka kuanza kutekeleza ujenzi wa jengo hili hapa, kwa sababu unaweza kujenga kwa bajeti ndogo sana na unaweza kujenga kwa bajeti kubwa sana. Inategemea na wewe utakuwa umejipanga vipi na utakuwa na mipango gani namna ya kuweza kukamilisha ujenzi wako, sawa. Kwa details ambazo ni za awali ambazo naweza nikakupatia kwenye ujenzi wa jengo hili hapa, cha kwanza ni jumla ya tofali za blocks 1500 ndizo ambazo zitatumika kwenye ujenzi wa boma katika jengo hili hapa. Lakini kama utatumia tofali za kuchoma, basi tofali hizo hapo zitakuwa jumla ya tofali 5500 ambazo zitatumika kwenye ujenzi wa boma peke yake. Lakini pia jumla ya bati 45 za futi 10 ndizo ambazo zinatumika kwenye ujenzi wa jengo hili hapa, ikiwa na jumla ya mbao 100 za kenchi nazo pia zimekuwa included au zitahusika katika jengo hili hapa. Na jengo lina upana wa mita 9.9, na of course na urefu ni mita 10.3. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo jengo sio kubwa sana, lakini pia vitu vyote vya msingi vipo humo ndani. Na muonekano wa picha ndivyo kama ambavyo unaweza kuziona hapa katika picha zetu hizi hapa. Kumbuka ramani hizi zote zinakujia katika mtiririko wa video 25 ambazo zinatolewa sasa hivi katika album ya My Dream House Season 6, kwa maana toleo la 6. Kwa hiyo kama ndio unaitazama video hii mara ya kwanza, basi jua video hii tayari ina video zingine nyingi tayari zimeshatoka. Kwa hiyo unaweza kwenda YouTube ukahakikisha kwamba unatazama zote huko, lakini pia hakikisha una subscribe kwa sababu video nyingi sana zitaendelea kutokea kuja kadri siku zinazidi kwenda, sisi tutaendelea kukuachilia video nyingi na maelezo yataendelea kutoka huko, sawa. Kuhakikisha unafanya hivyo, lakini pia tengeneza mipango thabiti wakati ambapo utakapotaka sasa kuanza utekelezaji wa jengo hili hapa au hata jengo lingine pia. Kitu chochote ambacho unakifanya kwenye maisha yako bila kuwa na mipango, lazima kitakuja kukufelisha au kitakuja kukuletea matokeo yasiyofaa au matokeo usiyoyategemea, kwa sababu kama usipojipanga, chochote utakachokuja kukutana nacho kitakuja kukushangaza na kitakuwa kama surprise kwako, sawa. Kwa hiyo kuna jezi iko hivyo. Na kwenye sehemu ya details ambazo nimezitaja, sijahusisha details ambazo zinazotaja za msingi, kwamba msingi utameza tofali ngapi, utameza mchanga kiasi gani, kwa sababu material yanayotumika kuandaa msingi huwa yanatofautiana kulingana na mazingira ya ujenzi, lakini pia kati ya kiwanja na kiwanja, kwa sababu itategemea sana na shape ya kiwanja chako. Kwa sababu kuna baadhi ya watu viwanja vyao vingine unakuta either upande mmoja una mwinuko, mwingine una bonde. Kwa hiyo iko hivyo, nayo pia itakuja na majibu tofauti kwenye upande wa material, lakini pia aina ya udongo ambao unapatikana kwenye kiwanja chako, hiyo nayo inatoa majibu ya kwamba unaweza ukatumia material kiasi gani kwenye kuzamisha kwenye msingi. Kwa hiyo hivi vitu vinatofautiana kati ya kiwanja na kiwanja, ila material nilokutajia kwa maana ya tofali za blocks 1500, lakini zikiwa za kuchoma ni 5500 katika usawa wa boma, hizo zinategemeana sana na vipimo vilivyowekwa kwenye ramani, sawa. Kwa hiyo hizo ni constant. Utaujenga kokote kule pale lazima itakuwa hivyo. Lakini pia bati ni 45 za futi 10, hizi zinategemea sana na angle pitch au mwinuko wa bati kwa ujumla, na mbao zake ni 100. Kwa unaweza kuona namna gani ambavyo jengo hili hapa ni la kawaida, sio kubwa sana lakini pia sio dogo sana, bado vitu vyote vinawezekana, na ukijipanga ukaandaa mikakati yako unaweza kulikamilisha jengo hili hapa kwa budget ndogo sana. Mimi nakuletea vitu kama hivi hapa na natumaini utakuwa unaendelea kufuatilia zaidi na zaidi. Nikukumbushe tu kwamba utakapoenda kutazama video YouTube, basi hakikisha una subscribe katika channel hiyo hapo. Karibuni sana na asante kwa kunisikiliza.
घाटा, मेरा कुछ नहीं जाता। ज्यादा।